Mavuno ni mengi mno, lakini wafanyakazi ni wachache. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amepatikana mtendakazi. Ninaomba watu wote mliomzunguka mumunge mkono, mwe pamoja naye, mfanye naye kazi hii. Hii kazi inahitaji moyo, inahitaji watu. Haleluya, inahitaji watu. Nataka tusomee katika kitabu cha Mathayo 20:26. Ukitaka kuwa mtawala wa dunia hii, ukitaka kuwa mtawala, unatakiwa watumie watu wako kwa kutumia nguvu, kwa kuwalazimisha hivi wakufanyie kazi, wafate maagizo unayowapa. Ndio jinsi ilivyo utawala wa dunia hii. Kwa hiyo inatakiwa, kama unatakiwa kufanya jambo, una ulazima wa kulifanya. Kwa hiyo anayekucommand yule pale ndio mkuu wako, kwa sababu unapokwenda kwenye jeshi unakuta mkuu wa jeshi anawacommand hawa wa chini. Lakini Yesu Kristo akawa anaongea na wanafunzi wake, akawaambia kwenu haitakuwa hivyo. Ukisoma ule mstari kabla au mstari wa 26, anasema kwenu haitakuwa hivyo, kwenu itakuwa tofauti. Anayetaka kuwa mkubwa anatakiwa awe mtumishi wa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi walipata habari ya kwamba mwana wa mtu ataondolewa, atachukuliwa, ataondoka, atarudi kwa baba yake. Sasa wakaanza kujiuliza, nani atakuwa mkubwa? Unajua kazi ya utumishi inahitaji ujue kanuni zake. Hii kazi ni nzuri, lakini ina changamoto. Kanisa sio kama kampuni. Kampuni unaweza ukaimaintain, lakini kanisa si rahisi mpaka Mungu akusaidie. Lakini unatakiwa ujue kwamba kanisa au kutumia watu kuna kanuni au principle zake. Ndio principle ambazo Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Akisha kuwapata wa 12, anawaambia mkitaka kuwa mkubwa, ukitaka kuwa mkubwa unatakiwa kwanza uwe mtumishi wa watu, uwe mtumishi wa wenzako. Umeamua leo kujenga kanisa mahali hapa, umeamua leo kusimama mahali hapa na madhabahu kuhubiri ufalme. Wewe unatakiwa ujue kwamba wewe ni mtumishi wa hawa watu. Hawa watu si watu wako, hawa ni watu wa Mungu. Injili tunayohubiri ni injili ya moyo, sio injili ya nje. Kwa hiyo tuko pale kwa watu mlangoni kukwambia Bwana, wewe unatakiwa uanzie utakatifu, uanzie nyumbani kwako. Tumekuja hapa kwa ajili ya watu wabaya na Kristo alikuja naye kwa ajili ya watu wabaya. Kwa hiyo watu wabaya waje wampokee Kristo na wamtumikie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi kanisani kwangu huwa nimesema hata kama mtu amekuja amevaa namna gani, sio biashara ya muumini mwingine. Ni biashara yangu mimi mwenyewe. Mwache aje hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Moja, mbili, tatu, mpe Yesu makofi kuzindua mahali. Haleluya, piga kelele. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu cheza kidogo Bwana Yesu.
Tunamwacha kijana huyu mikononi mwako, tunaachia ulinzi wako, tunaomba neema yako, tunamwambukiza upako, neema na rehema zako Bwana na uweza wako, usaidie, mwezeshe, ushike na ufahamu, ulinzi wako juu yake, neema yako juu yake. In the name of Jesus, in the name of Jesus, saidie mfalme wa amani, kwa sababu unabaki Mungu, katika jina la Yesu. We give you glory. We give you praise and glory. We honor you, wonderful Lord Jesus. You are God, you are King of Kings, Lord of Lords. We bless your name, Jehovah. Yesu, nyumba yako hii Baba, heri wote watakaokaa nyumbani mwako.